Fox News kutoka nchini Marekani imeripoti kwamba Irani imetishia kuzamisha meli za Marekani katika mlango wa Hormuz. Sasa hii ni moja kati ya taarifa ambayo imetokea hivi punde, lakini ni taarifa ambayo inazidi kuonyesha wasiwasi mkubwa juu ya uwepo wa kijeshi wa Marekani katika maeneo karibu na mlango wa bahari wa Strait of Hormuz, ambapo vikosi vya Marekani vipo umbali takriban kilomita kadhaa kutokea katika mlango wa bahari wa Hormuz, vikiendelea na zuio kwa meli ambazo zinatarajiwa kupita katika eneo hilo. Sasa japokuwa kumekuwa kuna ripoti ambazo zinaeleza kwamba meli kadhaa zimekuwa zikipita licha ya blockade ya Marekani katika eneo hilo, lakini taarifa hii imeibua sintofahamu kubwa. Wacha kwanza nikusomee taarifa hii mtazamaji. Mvutano kati ya Iran na Marekani umeendelea kupanda baada ya mshauri wa kijeshi wa Iran kutoa onyo kali kwamba nchi hiyo iko tayari kuzizamisha meli za Marekani katika Strait of Hormuz ikiwa Washington itaendelea na operesheni zake za kijeshi katika eneo hilo. Kwa mujibu wa gazeti la The New York Post, tishio hilo limetolewa wakati Marekani ikiendesha zuio dhidi ya bandari za Iran kufuatia kushindwa kwa mazungumzo ya amani kati ya pande hizo mbili. Kamandi kuu ya Marekani ya Mashariki ya Kati imesema kuwa angalau meli 10 tayari zimegeuzwa njia tangu operesheni hiyo ilipoanza mapema wiki hii. Irani imeonya kuwa hatua ya Marekani kujaribu kulinda au kudhibiti njia hiyo muhimu ya usafirishaji wa mafuta duniani ni uchokozi mkubwa na inaweza kusababisha mapigano makubwa zaidi. Afisa mmoja wa ngazi ya juu Irani alisisitiza kuwa Tehran haitairuhusu Marekani kudhibiti mlango huo muhimu na iko tayari kujibu kwa nguvu. Wakati huo huo, Marekani imeongeza uwepo wake wa kijeshi katika eneo hilo, ikiwa ni pamoja na kutuma maelfu ya wanajeshi na meli za kivita ili kuhakikisha zuio hilo linafanikiwa. Mwisho wa taarifa inavyoeleza. Sasa tayari Irani wamekwisha weka alert, yani ni kama vile wamewasha king'ora au tahadhari nyekundu wamekwisha itoa kwa Marekani kwamba wako tayari kuzamisha meli zote za Marekani ambazo zimekwisha fika katika eneo hilo mapema wiki hii na zikifanya operesheni zake za kijeshi za kuweza kuweka zuio dhidi ya meli za usafirishaji wa mafuta zisipite katika mlango wa bahari wa Hormuz. Na nini ambacho Marekani anakitafuta? Kulikuwa kuna mtindo wa Irani kuweza kuchaji kiasi cha fedha kwa meli zote zinazopita katika eneo hilo. Sasa Marekani amekwenda kuweka zuio baada tu ya kauli ya rais wa Marekani Donald Trump kuzungumza kwamba kulipa pesa kwa Irani ni kama kitendo haramu ambacho Marekani imekikataa kabisa, na ndio maana ameweka zuio kwamba wakose wote. Sasa hiki kitu ambacho kinafanyika hapa kinaweza kupelekea mapigano kuweza kutokea, kwa sababu harakati za kijeshi za Marekani katika eneo hilo zinazidi kutishia usalama wa taifa la Iran. Lakini vile vile Irani inaona sasa inachokozwa kwa kutumia kificho cha ceasefire, yani kusitisha kwa mapigano, ndipo Marekani anajipenyeza sasa kuweza kuonyesha makucha yake, labda kuweza kupeleka vikosi vyake, kuweza kufanya operesheni zake na kupanga mipango yake mipya zaidi. Huenda labda wakaingia vitani katika wakati ujao. Ndio maana afisa mmoja wa ngazi ya juu kabisa nchini Irani ambaye hakutaja jina lake amesema kwamba huenda wakati wowote meli hizo zikazamishwa katika eneo hilo. Hii ni taarifa ya alert kabisa kwa sababu ya kile ambacho Irani inacho na inajiamini nacho kutokana na silaha zake za mashambulizi za kutokea majini ambazo zimeonekana kuwa ni hatari kuliko kawaida na zimeonekana katika vita ambavyo vimeweza kutokea siku chache zilizopita vikidumu kwa takribani siku 40. Sasa mlango wa Hormuz ni njia muhimu sana duniani ambapo takribani sehemu kubwa mafuta ya dunia hupitia hapo. Hivyo mvutano huu unaathiri kwa kiasi kikubwa sana uchumi na siasa za kimataifa kwa kiasi kikubwa sana. Kamanda mkuu wa CENTCOM Admiral Brad Cooper amekuwa akieleza ni kwa jinsi gani Marekani inaendesha operesheni zake katika eneo hilo. Lakini pia punde tu waziri wa vita wa Marekani Peter Hegseth alieleza kwamba wanazidi kuweza kufanya operesheni katika sehemu hizo, lakini kuimarisha vikosi vyake, kupeleka majeshi, kufanya zuio ili kuweza kuishinikiza Irani. Mambo yamekuwa ni mengi ambayo yanazidi kuendelea juu ya sakata hili ambalo binafsi naliona kabisa litakuja kuleta mpasuko mkubwa sana katika mlango wa bahari wa Hormuz, ambapo kwa hivi sasa stori kubwa ni sehemu hiyo ya mlango wa bahari ambayo inapitisha shehena kubwa ya mafuta kutoka katika nchi za eneo la Ghuba. Sasa mtazamaji wetu, kwa taarifa zaidi basi ni kuombe uendelee kuwa nami leo hii, nitaweza kukujuza yote yanayojiri katika anga za kimataifa. Cha msingi tu, kama bado hujaweza kusubscribe, ni kuombe sana kwa unyenyekevu mkubwa Uweze kusubscribe chaneli yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare, lakini pia kuichagua Zone Media hata katika wakati mwingine kuweza kufahamu yote yanayojiri katika anga za kimataifa.